Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kupitia kamati yake ya fedha imetenga fursa 11 za uwekezaji katika maeneo mbalimbali ambayo watu, taasisi au kampuni wanaweza kujitokeza kwa ajili ya uwekaji wa vitega uchumi. Hamisi Suleiman anaripoti zaidi.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam Jomaary Mrisho Satura akizungumza na waandishi wa habari amesema kamati ya fedha ya halmashauri ya jiji imefanya tathmini na kuangalia namna itakavyoweza kwa kushirikiana na taasisi ama watu binafsi kuwekeza katika maeneo hayo 11 ambayo yako katika mazingira mazuri ya kibiashara na uwekezaji wa makazi.
Jaribu kuona namna gani mwekezaji anaweza akaja akafanya uwekezaji na shughuli nyingine zile ndogo ndogo ikiwezekana ziweze kuendelea kuwepo pale, kwa sababu eneo lile utaona peke yake ndio eneo ambalo lilobakia chini, lakini lile ni eneo ambalo tunaweza tukajenga shopping mall ya kisasa ambayo itakuwa pamoja na mambo mengine ikawa na migahawa mbalimbali kama mnavyoona hapa maeneo la mjini. Usiku kuna hizi tunaita open air restaurant, watu wanapika chakula nje, wanamwaga mafuta nje, wanachafua barabara zetu, especially maeneo ya Jamhuri na maeneo ya Uhindini. Sasa tulikuwa tunafikiri kwamba hawa watu wakipata sehemu ambayo imekuwa designed vizuri na wakipata provision kwenye hiyo mall, uchafuzi huo wa barabara na mazingira utapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Meya wa Halmashauri ya Jiji Dar es Salaam Omar Kumbilamoto amesema wananchi wanatakiwa kujitokeza kwa kuwa mchakato huo wa upatikanaji wa maeneo hayo yakiwemo eneo la kituo cha mabasi ya Kisutu na fukwe na eneo la Kisutu soko la kuku utakuwa wazi kwa kila mwananchi.
Tunamshukuru tena Rais kwa kitendo chake Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu uwekezaji, na akasema hakuna sababu sasa kutumia fedha za kwenu. Maanake kama mna maeneo mnatafuta wawekezaji wanatumia fedha zao, alafu baadaye mnajua na nyinyi kitu gani ambacho mnachokiingiza. Na mfano huu tumewaona kwa ndugu zetu wa National Housing, DG wake kakaangu Amadi ameweza kuchukua maamuzi ya kuweza kubinafsisha maeneo pale ya nyumba zao ziko Kariakoo. Na leo mtu akipita Kariakoo anaona kabisa magorofa namna yanavyovunjwa na zinajengwa nyumba za kisasa pamoja na mafremu za biashara. Kwa sisi kama jiji la Dar es Salaam tukasema tuna maeneo yetu takribani 11 na ni maeneo ambayo mengine ukienda yanakuwa kama msitu na yametelekezwa. Kwa hiyo tukasema tuje tuingie na kwa mfumo huu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mamia